Askofu Profesa Kisanga amezungumza kuhusiana na uchaguzi wa mwaka 2020 ambao ulisababishwa Chama cha Mapinduzi kuwaibia kura Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Na hapa anasema mimi nilikuwa shahidi wa kuona ama kutazama kile ambacho kilikuwa kinaendelea kati ya CCM pamoja na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa namna ambavyo ilikuwa wakati wa mwaka 2020 ambapo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kiliibiwa kura na CCM. Na hapa anafunguka zaidi kuhusiana na hicho ambacho kilikuwa kimetokea kwa mwaka 2020. Mimi naitwa Ezekia Mtewere kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Peoples, peoples. Naipenda sana Chadema, naipenda sana Chadema. Nataka nikuambie, mimi Mungu aliniambia akasema hivi, nimekutuma ukasimame kwa ujasiri, usimame mwenye haki na kweli, na uwapinge moja kwa moja wale wenye dhuluma na uongo. Akasema Chadema ni chama ambacho kinasimama katika haki na kweli, ukakiunga mkono CCM imekwisha, imekwisha. Imesimama katika uongo na dhuluma, dhuluma na uongo na ujeuri na ukatili. Sisi kata tamaa kwa habari ya kuweza kushinda uchaguzi kwa njia ya haki na kweli. Ninagoma hata kunyoa tume huru ya uchaguzi tu, ukiacha mbali na katiba mpya, kwa maana sisi ikiweza kukubali ikanyosha tume huru ya uchaguzi ni asubuhi na mapema out. Out. Nataka nikwambie, imekwisha, imeharibika, imeoza. Nasema kwa ujasiri, kwa maana Mungu ameniambia nenda kanene kwa ujasiri. Asubuhi ya leo Roho Mtakatifu akaniambia wewe, nikasema naam. Akasema soma Luka 19 mstari wa 34. Akasema ni punda wangu mimi Yesu beba. Unapokwenda kusimama pale, sio wewe utakayenena, wewe ni punda tu, mimi Yesu Kristo ninakwenda kunena. Ndio. Tazama, CCM wametusumbua sana hawa, wametusumbua sana. Kuna hata clip moja ilisema wazi kwamba Kambarage Nyerere dai huru miaka 7 tu amepata, lakini tumedai katiba mpya miaka zaidi ya 20. Sasa ina maana kwamba wakoloni wanauelewa zaidi wa kuwapa wananchi haki yao kuliko wenzetu, lakini siri ni moja, wenzetu wanaingia madarakani sio kwa ajili ya kuneemesha nchi wala kuponya watu, bali kupora mali za Tanzania. Mimi nashangaa tukapata gesi pale, wote tukashangia kwamba tunakwenda kupata umeme. Gesi iko wapi? Hakuna. Wamepora gesi yetu, wamepora madini yetu, wamepora mbuga za wanyama, wamepora misitu yetu. Ajabu kabisa, bandari Tanzania yote tumekataa, wamepora. Sasa kupora bandari wakati wa Tanzania wote wamekataa, hivi ina maana gani? Wanategemea nini kushinda uchaguzi ujao? Ni kwa sababu Wao hawategemei kura zetu. Sasa ndio tuwe wajanja, hawategemei kura zetu. Sasa wanafanyaje? Wanakwenda kuiba. Kwa hiyo ni wezi, wanakwenda wanatumia mpaka silaha kupora. Mimi hapa ni shahidi, mimi ni shahidi. Uchaguzi wa mwaka 2020 mimi ni miongoni mwa watu waliodhurika. Maana yake namsindikiza binti yangu, mtoto mdogo msichana miaka 23, 24, akawa akapata shida sana, lakini watu walimpenda kuliko maelezo. Akakutana na hao majambazi. Majambazi, unajua jambazi ni nani? Jambazi ni yule ambaye anatumia silaha kupata kitu anachokitaka. Sasa wao wanataka ushindi, wanatumia silaha. Kule Momba kwetu kule, baada ya uchaguzi wameangushwa sana leo kuwa Chadema, pamoja na kuporwa. Sasa wakawa na hofu kwamba hawa tusipokamata na kuwatungia makesi na kuwafungia ndani, hawa wataandamana, wataprotest. Waliokifanya wakawa baya sana, wakawa baya sana wapendwa, sisi wabaya. Kweli mtoto mdogo miaka 23, miaka 24 ndio mnafuata majeshi. Majeshi ya polisi yalihusika jamani, majeshi ya usalama yalihusika jamani. Mimi ni shahidi, mtoto wangu gari yake wakaiharibu, choma choma, toboa tairi zote, taka kuchoma moto. Mimi nikashangaa, hawa watu gani hawa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninachokizungumza nataka nimalize ni kwamba Chadema, ujumbe ambao Mungu amenipa niwaleteni huu. Mungu kwanza anapeni pole kwa mateso yote ambayo mmeteswa na wengine. Anasema poleni sana. Alafu Mungu anapeni hongera kwa ujasiri wenu ambao umesimama kutetea haki na kweli katika nchi hii. Alafu Chadema, mjue kwamba nyinyi ndio tumaini la nchi ya Tanzania katika kupata haki yake muda sio mrefu huko mbele. Hii ndio tumaini. Moyo mwenyekiti, Mungu akubariki. Makamu, Mungu akubariki. Viongozi wote wa CCM, vijana majasiri, Mungu awabariki sana. Kina Heche yuko hapa, Msigwa yuko hapa, nani yuko hapa. Mungu awabariki sana vijana wangu. Na Mungu amesema hivi, Mungu amewaandalieni, mnakwenda kuform government, sijui ni lini, sijui hiyo government itakuwa one of the best governments in Africa. Haleluya, haleluya, amina. Naona naishia hapa. Mungu awabariki sana. Peoples.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.